Wanafunzi wanafaulu kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano, mwaka jana tulikuwa na wanafunzi 24 na wote walifaulu kwenda sekondari.
Mwaka huu tunao wanafunzi 20. Tuna
Nataka niwaambie kitu. Mwanafunzi huyu ili aweze kufanya vizuri shuleni, wewe mzazi una 70% ya maandalizi ya mtoto na ufaulu wake. Ukiona mtoto anafanya vizuri, maanake wewe mwenyewe kwanza umefanya jitihada kwa 70% kumwandaa mtoto huyu kwenda shuleni na kufanya vizuri. Jukumu lako kwanza kuhakikisha anakula, kama sio milo yote mitatu ya asubuhi, mchana, jioni, basi angalau miwili, ili akili yake itulie. Lakini mbili ni kuhakikisha kwamba huyu mnampunguzia majukumu ya kule nyumbani mengine mengine, kwenda si kisimani, si kubeba mizigo gani, hiyo mpumzisheni, afanye kazi ndogo ndogo ili ajifunze pia na yeye kufanya kazi. Lakini kazi zile zinazomfanya akose muda wa kulala, akose muda wa kujisomea, huyu hapaswi kupewa majukumu hayo. Lakini pia huyu lazima aandaliwe kwa kununuliwa vifaa vya shuleni. Ya kwanza sare, mbili madaftari, kalamu, mifuto, kila kitu, na ikiwezekana begi la kubebea vifaa ili visiharibike. Hizo ni kazi zako, lakini kubwa zaidi, kila siku anapotaka kwenda shule unasimamia mtoto anakwenda shule, unamwona yule anaenda shule. Ukimwacha tu umekaa ndani anaondoka, baada ya kuja shuleni anaenda likunja kwenda kucheza. Kwa lazima tufuatilie kama kweli anakwenda shuleni. Sasa ukishaona ameenda kule, kazi nyingine kubwa jioni akirudi, leta daftari lako, agiza daftari, nionyeshe kazi za leo. Leo tarehe ngapi? 23. Nataka nione kwenye hesabu umefanya nini? Anakupa daftari la hesabu. Mazoezi ya leo anaonyesha. Kiswahili, Kiingereza, sayansi, sina masomo yake yote. Kila somo lazima ujue mtoto amepata nini leo.